Habari wa Africa wote, hamujambo? Mimi kama Queen wa Amani ya Africa naenda kuambia wanaume wote wa Africa wenye wamo muinchi ya nani za serikali zinazo obey our human rights law. Ikabidi ninayoenda kuambia mkayafollow. Pia naenda kuambia, naenda kuwaomba na pia naenda kuambia wakuu wa polisi wenu na serikali zenu. Ikabidi ninayo waambia hao wakuu wa polisi na serikali zenu wakayadu pia, otherwise wasipoyadu tutakuja kuwachukulia hatua kali. Ndiyo. Na nyinyi msipoyafollow, nyi wanaume wa Kiafrika, tutakuja kuwachukulia hatua kali. Mimi pamoja na hao wakuu wa polisi tutakuja kuwachukulia hatua kali. Ndiyo. Sawa, nisikilizeni. Mkuu wa nani wa polisi ni Kenya, nisikie na serikali yako ya Kenya. Mkuu wa polisi in Tanzania, IGP Sirro, nisikie pamoja na serikali yako. Mkuu wa polisi ni Uganda, nisikilizeni pamoja na serikali yako. In general, all African government who do obey our human rights law and their president, nisikilizeni. Ninachoenda kuambia ikabidi mkayadu. Listen to me. Kuanzia leo ni marufuku, imekatazwa mume kumupiga muke. Mume yeyote atakayempiga mke atakuja kuchukuliwa hatua kali. Mke unaruhusiwa kwenda kumchongea mume wako polisi kwa amekupiga, ili polisi ikamchaji faini. Ikikuta kwa amekuumiza zaidi, ikabidi afungwe jela. Ndiyo, ikabidi afungwe jela. Kwa sababu gani? Amebreak hizi law ninazoziongea. Imekatazwa mume kumupiga mke ama kumupiga mtoto ama kufanya unyama kama ule wa ule mwanaume wa Kenya aliyepiga nani mke wake na kutupa yule bebe nje, kumfanya vile. Yale yote ule unyama vinakatazwa. Mwanaume yeyote atakayerudi kujichukulia sheria mikononi mwake vile atafungwa kifungo cha forever. Hii ni jao na kuonja viboko. Hakuna msamaha kwake. Kwa hiyo naomba haya mkayajue, ukayaambie kila mwanaume ina Africa. Ndiyo. Kama mke wako amekukosea kosa la namna vile, kama yule mwanaume ambaye amesema kwamba amempiga mke wake, asema kwa kuwa amemzalia mtoto ambaye si wake. Kama una tatizo namna hivyo, tafadhali nenda polisi, problem hizo wakazisolve. Ama naenda kwa pasta wako wa kanisa ukamuona, mwambie shida zako akazisolve. Ndiyo, kuliko kumtendea vibaya mke wako vile. Ndiyo. Polisi iko tayari kusolve problem zenu. Kusolve problem zenu sio pesa. Hakuna, hawatawachaji pesa yoyote, ni bure. Naomba polisi hapana kuchaji hao watu, kwa sababu ni kazi yenu kusolve problem za raia wenu. Ndiyo. Kama amekuzalia mtoto ambaye si wako, ama kama imekuaje, ikabidi nani polisi yeye yenyewe ikafanyeje, itajua mambo ya kufanya mambo kama yale. Itaweza kaenda ikapeleka mtoto kwa daktari wakampima DNA, na kupima DNA yako na ya mama, na mama yake, wakaona kama si wako sawa. Wakikuta ni wako umedanganya, basi ikabidi ufungwe jayo na ukachajwi faini. Ndiyo. Sijui kama mnanisikia. Kitu kingine, we mwanaume ukisubutu kuua mke wako ama watoto wako, utakuja pia kufungwa. Huruhusiwi kumuua mke wako wala kumuinjured wala kumtendea kitu chochote kibaya. Mnasikia? Pia sheria kwa wamama wa Africa, huruhusiwi kumuua mume wako Huruhusiwi kumtendea vibaya ama kumuua ama kupigana naye, kumupiga mambo kama hayo ama kumtendea huruhusiwi, kwa sababu ukimtendea vibaya na wewe utachukuliwa hatua kali, itakuja kuwa shida ya kwako na wewe utafungwa, ndiyo, na utachajwi faini, ndiyo. Kama amekutendea vibaya namna vile, tafadhali nenda polisi ukamchongee polisi, ukafanyaje polisi tasolve hizo problem, ama nenda ukamuone mchungaji wako wa kanisa, ama mchungaji wa kanisa mwambie probleme zao zenu akazisolve, njo kazi zao, ndiyo, kuliko kunani kupigana vile na kuinjured one another, mara kuuana, mara mwingine anaenda anaumiza mwingine, mwingine na kuja kwa shida. Ni bora uende polisi ukachongee mtu ili mwenye makosa akafanyeje, kama ni kuchajwi faini akachajwi faini, lakini hapana kufanyeje, hapana kumtendea mtu vibaya vile, habiruhusi. Mnasikia? Kwa hiyo mtu yeyote atakayerudi kujichukulia sheria mikononi na kumpiga mwenzake ama kumtendea vibaya mwenzake ama kumuua, lazima achukuliwe hatua kali. Kwa hiyo naomba please IGP Sirro wa mkuu wa polisi ya Tanzania, nisikilize haya mambo ukaya do it. Lazima ukachukulia nani hatua kali hao watu. Mume atakayepiga mke wake ama atakayemuumiza ama atakayeua mtoto, atakayemfanya bebe namna vile, lazima huyo mume akachajwe faini na akafungwe jela, kwa sababu haviruhusiwi kumpiga mke tena ama kumtendea vibaya vile ama kumpiga mtoto. Ndiyo, haviruhusiwi in Africa tena. Ndiyo. Na naomba mkuu wa polisi ni Kenya nisikilize, ukadu the same. Or wakuu wa polisi wote in Africa mkadu the same. Ndiyo. Oro serikali zote za Africa mkadu the same. Sijui kama mnanisikiliza. Lazima domestic violence against women, against watoto, lazima ikaende katika Africa. Sitaki endelea kuviona. Ndiyo. Sijui kama wanaume wa Africa mnanisikia. Hatukuwapatia watoto wetu ili muwaue, muwapige, muwaumize, mara muwamwage macho, mara muwakate miguu, muwavunje, mara muwatendee vibaya. Hapana. Na we mtoto hukwenda nani kuolewa na yule mwanaume ili umufanyeje, ili umuue ama umumwage macho, ili ama umuroge, umtendee umunani labda umukate mkono, hivyo vitu no, stop it. Hizo criminal hapana. Sijui kama mnanisikia nyinyi wote. Ndiyo. Kwa hiyo tangia leo mwanaume yeyote atakayerudi kujichukulia sheria yake mikononi, ama mwanamke yeyote, mama yeyote atakayejichukulia sheria mikononi, tutakuja kuwaonesha nyie. Kwa hiyo tafadhali ambia haya wanaume wengine wote wa Africa ili haya wafanyeje, wayajue. Mnanisikia? Kwa sababu ukijichukulia sheria mikononi vile, usipoenda kumchongea mwenzako polisi ili polisi kasolve zile probleme, utaweza kunani kuchukuliwa hatua kali. Hautatukimbia. Nchi yoyote utakapotorokea, tutaenda tutakukuta huko, nani hao polisi, wakuu wa polisi wote na serikali zenu, tutafanya kazi together, tukutafute mahali kokote utakapokimbilia, iwe ni Uganda, iwe ni Kenya, iwe Burundi, iwe Rwanda, iwe wapi, tutakutafuta kote, iwe ni Ulaya, duniani kote tutakutafuta. Ukishafanya mambo ya criminal kama yale, tutakutafuta mpaka ufanyeje, mpaka tunani utaenda kufungwa. Sasa ukienda kufungwa jela, faida utakayoipata ni nini? Na wakati ungeenda kumchongea mtu, polisi ingesolve probleme zenu kwa amani, vikaisha, mmoja kaenda kivyake, akaacha mwingine kwa amani, mwingine kwa amani. Sasa mule jela utakapoenda kuozea mule mpaka kifungo cha forever, utakuwa umefaidika ni nini? Nini utakuwa umefaidika? Kwa hiyo inapita na nionyesha mimi kuna amani ya Africa kwamba utakuwa unataka jela na viboko, si ndio?
Ukijichukuria sheria mikononi tena. Ndiyo. Sawa, bila kuongea mengi, naona nimalizie hapa, na nina imani ya kuwa wanaume wote wa Africa mmenisikia, na imani ya kuwa mama wa Africa wote mmenisikia. Kitu kingine ambacho nimekuwa nimesahau ni hiki. Please wa mama, msistay katika marriage za domestic violence. Tafadhali rudieni kwa wazazi wenu, ama msiporudia kwa wazazi wenu na ikabidi wazazi wenu wanani wawapokea, pana kuwasema kwamba muende mrudiane na waume zenu wauaji wa namna vile, wenye wako kama vile yule mume, Mkenya aliyefanya ule unani unyama mke wake na yule bebe, hapana. Ikabidi waendelee kuikaa na wazazi wao watoto au watoto, ndiyo. Ama mkatafuta mahali pengine pa kwenda kuishi nyi wenyewe na watoto wenu, muendeleze nani serikali yenu ikawasaidie, ndiyo. Lakini hapana kuendelea kuikaa katika domestic marriage za domestic violence. Say no to it. Mnanisikia? Sawa, nina imani ya kuwa serikali zenu zitanisikiliza na kudo what I'm saying. Nina imani ya kuwa wanaume wote wa Africa.